Hapa kanisani, tusherekee hapa kanisani. Tubomoe nini? Tusawanisha hapa. Sio kila siku tunakuja kupokea upako jamani. Alafu huo udongo nataka leo uunganishe na hii madhabahu. Sawa jamani?
Amen.
Ya. Unasema tatizo liko wapi? Kwa hiyo ulifika sehemu unakata, unamwambia baba yako nipeleke, ongea kwa sauti.
Nyumbani.
Kwa nini upelekwe nyumbani?
Sitaki tena hospitalini maana amechukua hela nyingi.
Inachukua?
Hela nyingi.
Yaani anamuonea baba yake huruma ile anavyoenda hospitalini. Kwa hiyo ukamwambia nipeleke nyumbani nikafanyeje?
Nikafe nyumbani.
Nikafe nyumbani.
Eh.
Unajua ni mtu wa thamani sana.
Eh.
Mama yako leo yuko wapi? Yule kule. Njoo, mbona unamwacha mwanao? Anasema alimpikia mpaka anakuwa anakereka. Sasa unapika chakula watu wanatapika. Haya. Kwa hiyo ukamwambia nipeleke nikafe nyumbani tu, umekata tamaa.
Eh.
Pale unapokata tamaa ndio Yesu anakunyanyuaga. Pale unapokata tamaa ndio Yesu anarejesha vitu.
Amen.
Nami nakutamkia uliyefika mahali pa kukata tamaa, Yesu akunyanyue viwango vingine.
Amen.
Mama, unadhibitisha kijana wako amepona kabisa kabisa.
Eh, kabisa.
Sasa hivi unampikia ugali bakuli ngapi ya ugali? Bakuli kiasi gani anakula?
Nakula sahani.
Sahani.
Eh.
Na hatapiki. Na baba anasema mlipeleka ng'ombe, mbuzi. Sasa hiyo mbuzi mleta hapa nijenge jamani. Bado upeleka pesa hospitali, leta kwa Elisha tujenge kanisa. Nami nakutamkia hutakufa, hutaugua, magonjwa yaende mashariki kaskazini.
Amen.
Hiyo hela ambayo ungeenda kutumia watu, leta hiyo 50,000 tujenge jengo. Sasa kuna faida gani kwa unafanya kazi ufaidi wewe ni wa magonjwa?
Amen.
Kuanzia leo na leo na maana kwamba leta udongo, tuunganishe ardhi yako na madhabahu hii na usiache kufika, ili ninapohubiri hapa nguvu inazunguka. Ninapohubiri hapa Mungu nguvu inazungukia kwenye spika. Inasema sadaka ya neema ipo, sadaka fulani ipo. Ninapohubiri hapa jengo linahubiri kwamba sadaka zako zipo. Kwenye kazi yako uhai utokee, kwenye kazi yako upako utembee, kwa watoto wako neema itembee, neema ya madhabahu ikatembee kila sehemu.
Amen. Amina baba.
Ng'ombe zimeenda, mbuzi, mbalelo, umesema mbalelo, mbalelo, ng'ombe anapewa tu madawa.
Mengi sasa tutafanyaje? Namna naona tu nahangaika sasa, anasema hivi, mzee anamwambia peleka sehemu fulani, namna mtiririko tu.
Umesikia anavyosema? Umesikia? Oh, kijana, unaamini leo tena nakausha kidonda chako?
Eh.
Ah. Sema basi kwa sauti, unaamini leo kidonda kinakauka?
Eh.
Kidonda kiko wapi? Pandisha, pandisha mguu, pandisha mguu, onyesha kidonda chako. Umeona? Umeona hicho kidonda? Ngoja, ngoja, ngoja. Mimi huwa napenda kwa wazi. Nataka muangalie, alafu nawaambia siku kadhaa za kidonda kukauka. Alafu aje aonyeshe kimekauka. Aje aonyeshe kimekauka. Sijui haya makofi ni ya sijui ni ya sijui ni ya wapi. Nataka apandishe muangalie wote kwamba kidonda kipo au hakipo. Alafu nitaachilia nguvu ya kinabii. Alafu nitatamka siku ambayo kidonda hicho kitakauka.
Amen.
Baada ya siku hiyo aje apandishe muangalie imekauka au hakijakauka.
Amen. Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Unajua mtumishi wa Mungu yuko katika anga ya Warumi. Najitambua mimi ni mtumishi wa Bwana.
Amen. Amina.
Japo kuna watu wanadharau, maana wanasema mjane hudharau mahali karibu aliko. Si ndivyo tunavyosema eh?
Ndio.
Wamasai wanasema jamani ngole nikaja.
Enele.
Kuna watu hapo wanaogopa kuja, wataonekana, nitaonekana na fulani, basi wanakimbia kule Safina. Wanasikatai kwamba Safina sio huduma. Mungu awabariki wale watumishi wametoa watu mbali sana. Lakini wanakimbia kule, wanamhepa Elisha, watahangaika, mwisho wa yote wanakuja kuponea miguuni pa Elisha. Na kutamkia ndivyo itakavyokuwa.
Amina.
Si sawa jamani? Maana kuna watu wanadharau, na sio kwamba wananidharau mimi.
Amen. Kweli.
Anawaza nikienda Manuru tunafahamiana, watanionaje?
Taonekanaje?
Utakufa.
Kweli. Kufa.
Mama moja siku moja, Mama Gilo anapendaka kutoa mfano kama leo yupo mamangu huyo. Aliogopaka kuja. Eti ataonekanaje? Kwa sababu ni mzee wa kanisa, ataonekanaje?
Mama huko, mama mtoto wake yuko hapa. Simama basi mwakilishe mama yako na wewe. Ulimwona mama yako alipokuwa kipindi hicho? Ulimwona? Eh? Ulikuwa mikoani, lakini ulielezwa mama yako ameugua. Aliugua kama sindano. Aliugua kama sindano. Akawa mweusi. Alipokuja hapa akaniambia, yule mama nampenda maana sasa hivi ni jasiri, ni shujaa, haogopi chochote.
Amen.
Na Mungu ambariki alipo, namtamkia tena apokee mafuta mengine, awe jasiri. Yule mama akaja akaenda Olrumeti akaambiwa ana brucella, ana UTI, ana typhoid, ana nini tena ilikuwa eti.
Amina.
Akaambiwa sio magonjwa ilikuwa karibu mwili mzima.
Mengi.
Anaenda leo anapewa dawa hii, anabadilishiwa, anaenda mpaka ananuka madawa. Amekimbia kule Safina, yeye ndio namjia njia njia njia. Siku moja nafikiri mama Elias, nafikiri baba Nuru akaniambia baba amemwambia nenda kwa Elisha mama utakufa, utakufa ndani. Akanipigia simu, mtumishi unaweza ukaja kuniombea nyumbani? Nikasema siendage nyumba za watu, kwanza nina vita nikipigwa rungu.
Kweli.
Mama Elias akaenda akaniunganisha, baba naomba umuombe. Alikuwa anakuomba uje umuombe, nikamwambia siendage nyumbani kwa mtu. Labda hata kama ni mshirika, mshirika ndio unaweza nikakanyaga. Akaja, ilikuwa ni Jumanne, ilikuwa Jumanne. Si ulikuwa kijana wangu alikuwepo. Nilikaa hapa saa 5. Akaja na pikipiki, ameletwa na vijana wawili. Nilikuwa tu ofisini. Akasifika pale, akauliza kijana huyo, huyo hapa. Mchungaji yupo? Ambie yeye yupo. Mwambie nina shida nataka nimuone tu. Saa 5 hiyo ili asionekane. Nikamwambia mwambie sasa hivi niko kwenye maombi, sioni watu. Nikamwambia mwambie atoke mara moja, nina shida. Nikimwona tu naumwa. Nikamwambia subiri saa ya ibada. Akamwambia siwezi kusubiri saa ya ibada, natakiwa nikimbie Olrumeti nikachukue dawa. Nikamwambia mwambie akimbie akachukua Olrumeti dawa, akatibiwa kwanza ndio arudi kwenye ibada. Akageuza kijana huyo, akamwambia mwambie sio dawa naenda kuchukua, nina dawa natakiwa nile saa 7. Si ndivyo nilivyokuwa nakwambia? Nina dawa nataka nile saa 7, kwa atoke tu aniwekee mkono saa 7 nitarudi. Nikamwambia mwambie akale kwanza dawa ndipo arudi ibadani. Sasa mwambie nataka tu nimuone, nikiona tu sura yake hivi nimepona. Nikamwambia nenda kamwambie nikitokea ibadani ataona sura yangu.
Amen.
Nasema uongo?
Hapana.
Si alikuwa anakutuma siku hiyo?
Ndio.
Oh. Basi akakaa akamwambia chukua basi maji pelekee. Nikamwambia leta maji. Nikamwambia mwambie kusere ina haondoke. Kwani anaondoka? Kaka, ilifika nafikiri anajikunyata tu sasa washirika wataniona. Akaja akakaa wapi? Ile tu nimeanza ibada Mungu akanionyesha mambo. Nikamwambia mama simama, simama hapa. Leo naachilia uponyaji saa hii. Brucella, UTI, typhoid, takataka zote out. Akaanza kusikia nguvu saa hiyo hiyo. Mwanangu, mama yake amepona hajapona?
Amepona.
Ongeza makofi kwa Yesu jamani. Sasa sikiliza, chukua kichwa kidogo. Chukua kichwa kidonda vizuri. Sasa nataka muangalie baba, ulikuwa hatuufe. Kwani ungekufa tungekuvua tunguo? Yaani ungekufa tungekuvua tunguo. Ngoja kidogo. Pandisha tu mguu wako kidogo. Pandisha tu vizuri kabisa. Nataka wote mshuhudie. Mshuhudie kwamba huwa Mungu anaponya. Kama ameponya tatizo la kutapika, hata tatizo la kunani. Nataka pandisha tu kidogo vizuri. Kwa heshima tu vizuri ya kuheshimu. Fanya tu. Unaona? Unaona hii kidonda? Unaona hii kidonda? Chukua tu vizuri. Unaona hii kidonda? Unaona inakuwa kama inaandaliwa roho ya kanza. Unaona? Sasa funika. Si mmeona wote? Wote si mmeona? Okay. Nataka muhakikishe. Nataka mfanyeje? Sasa ngoja ni Mungu amenipa mafuta ya kuwaponya watu. Si ndivyo jamani? Kijana, unaamini leo kidonda chako kinakauka? Ba, unaamini kama Mungu amemponya tatizo la kutapika kidonda kinakauka?
Ndaamini kwa sababu hata wiki hii nimepumzika.
Umepumzika?
Amen.
Eti nimepumzika.
Amen.
Hebu ongeza makofi. Nampenda Yesu wa Galilaya. Nampenda Yesu.
Amen.
Yaani ulikuwa upumzikaji?
Amina.
Ai, hapana. Hata akili imechoka.
Okay, ngoja. Now, nipe kiti. Hapa. Now. Huyo alishaandaliwa afya. Hicho kidonda kilikuwa kinakuja kama kanza. Inakausha roho ya kanza.
Haitafanya kazi kwenye mwili wake. Kijana huyu hata sahau matendo makuu ya Mungu. Mama atakuja kukubeba huyu, baba atakuja kukubeba huyu, huyu atakuja kuwa baraka katika maisha ya watu.
Amen.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Leta meza, nipe meza. Jamani, hapa ni kama hapa ni hospitali eti. Hapa ni wapi? Hapa si hospitali jamani. Sasa jamani, mimi si daktari ataogopa kushika mtu. Nyosha mguu wako juu ya hiyo meza. Nyosha. Okay. Wananyanyuliwa walio kifoni. Hapa Mungu ananisaidia nifanye vitu vikubwa. Wewe ukitoka unaeneza habari. Wewe ukitoka unaeleza habari za Yesu. Kwamba Yesu yuko bado hai duniani anafanya kazi pamoja na watumishi wake. Nami nakutamkia mafuta niliona iwe juu yenu kwa damu ya mwana kondoo. Hebu nipe hiyo mafuta. Ngoja. Kijana, nataka upone. Baba, katika jina la Yesu, wengine umesema tuwapake mafuta. Kijana huyu amefika mahali hapa Mungu akiwa na tatizo la kutapika. Wazazi wako wamehangaika kila kona na wamechoka. Lakini Mungu ambaye unaponya, walipofika mahali hapo ukanipa nguvu tena na mafuta mengine. Nilipotamka roho ya kutapika ilikata. Na sasa Mungu, thibitisha wanadamu wa kushukuru. Thibitisha mambo haya, wajue kwamba ulivyosema kwa kupigwa kwako wamepona, wapate kuamini. Thibitisha kwamba ulipomwambia yule tajiri kule kuzimu ya kwamba wakina Musa bado wako duniani, waamini hao, na wasipoamini hata mtu akifua katika wafu wataamini. Nami niko hapa Bwana kama mjoli wako na mtumwa wako uliyenipaka mafuta. Mungu, watu wengine wameanza kuamini nguvu zako na wengine kuniamini mimi. Hawaniamini mimi, wanakuamini wewe uliyekaa ndani yangu. Umati huu wanaonifuata wanifuate mimi, wanakufuata wewe unayeniongoza. Najua bahari ya Shamu itafunguka, watakutukuza na wameanza kukutukuza. Sante kwa uliotenda kwa kijana kufunga tumbo lake lisitapike tena. Nami narudisha sifa na heshima kwamba aliyetenda ni wewe, sio mimi. Lakini tazama, nasema maneno haya mbele umati huu wapate kuamini ni Mungu uponyaye. Inaenda kukausha kidonda hiki. Ulithibitisha neno la Samuel na neno la Elisha, thibitisha neno langu siku ya leo tena. Neno lako kwamba nikiweka mikono juu ya wagonjwa wanapokea afya. Kijana huyu namfufua katika hali ya kufa. Ewe roho ya kanza, ewe roho ya kenza, ewe roho ya mauti kwenye mguu wake, hivi unavyonisikia, maana ni roho ya kidonda, na kuamuru kauka sasa, kauka sasa, kauka sasa. Naachilia neno la kinabii ndani ya siku 7, kauka. Leta mikono yako. Geuza hivi, geuza, geuka madhabahuni. Toa mguu wako. Geuka madhabahuni. Haya. Mama njoo. Baba. Okay, leta mikono yako. Leta mikono, fanya mikono yako. Fanya vyote mbili. Fanya yote mbili. Haya. Haya. Endelea mpaka sasa. Mpaka kwenye kidonda kabisa, mpaka kwenye kidonda. Mpaka kwenye kidonda. Ndani ya siku 7 kidonda kitakuwa kimekauka mara moja. Asema amina basi amina, sema amina basi nguvu. Sema basi amina ya nguvu, sema amina ya nguvu. Sema amina ya nguvu. Tayari? Mungu, mafuta haya sio mafuta, ni ishara ya upako na ni uwezo. Mafuta ni ishara ya upako ikatao vifungo vya mauti. Baba, asante na kutamkia ndani ya siku 7 ufree. Amen. Amen. Nyanyuka. Umepona. Umepona. Sema amina. Umepona. Siku 7 hesabu utakuwa umepona. Amen. Mungu awabariki. Sadaka zako. Umeshatoa sadaka yako? Umeshatoa sadaka? Umeshatoa eh? Sawa. Mungu awabariki. Usiache kuja. Ndio kusema.
Unayo? Okay. Ya tatu. Mungu asante kwa sababu wewe ni Mungu. Leo tumesha ndio unamalizia leo. Sawa. Sawa. Mungu awabariki. Amen. Utaendelea kuja eh?
Ndio.
Eh? Utaendelea kuja kabisa eh?
Kabisa.
Eh?
Kabisa.
Au achi?
Ah, bana.
Sasa njoo, njoo, njoo. Jumatano utakapokuja kuna vitu nitakueleza kuhusu boma lako, sawa? Yeah.
Nitakuja.
Utakuja eh? Uachi tena? Hapana.
Sina muda wa kutoka, lakini nitajaribu kuzuia mtoto Jumatano.
Amina, ujaribu, ubarikiwe, ubarikiwe. Hata Ijumaa.
Sawa.
Okay. Mzee kuongea.